Basi leo ni leo, akwambiaye kesho hakika huyo atakuwa mwongo. Tumekuwa na jamaa mmoja tulikuwa tunamjua kama Zankochi na hatimaye tukaja kumjua kama kumbe ndiye Kamanda Dragos. Basi Zankochi aliweza kutoroka katika ngome ya Wakai baada ya kugundulika kuwa yeye ndio Dragos, na akaenda katika ngome yake ya majemedari, lakini kule alikuja ingia katika vita na Ertugrul na hatimaye akatekwa. Na alipotekwa akawa amehifadhiwa katika gereza la Wakai, gereza la Ertugrul pale sehemu inajulikana kama Soguti. Basi Kamanda Dragos siku ya leo alipewa hukumu kuwa ni lazima aweze kuuawa na kutolewa nje ya gereza. Vijana wa Dragos walisema ni lazima waweze kumwokoa kamanda wao ambaye ni Kamanda Dragos, lakini kitu cha ajabu ni kwamba pamoja na vijana wake wote kuwepo katika lile eneo, Kamanda Dragos haikuzuia Ertugrul kuweza kukata kichwa chake. Vijana zake walivamia, lakini Ertugrul alidili na Kamanda Dragos kuhakikisha hawaendi popote. Lakini katika kupigana, mwisho wa siku panga la Ertugrul Bey linakata kichwa cha Kamanda Dragos, na sisi tunasema kwa heri ya kuonana Kamanda Dragos. Basi huyu jamaa alikuwa ni mwamba na alisimama vilivyo kukipiga kuhakikisha kuwa wanairudisha Soguti mikononi mwa majemedari, lakini safari yake inaishia hapa. Kamanda Dragos alikuwa ni mwana mmoja mwenye msimamo mkali na vitisho, akiwa na imani. Lakini kijana wa Ertugrul ambaye anajulikana kama Abramani anaingia kwa vitisho na kujiamini ndani ya gereza na kumwambia Kamanda Dragos, muda wako wa kuishi leo ndio siku yako ya hukumu. Lakini Kamanda Dragos ananyanyua mdomo wake na kusema kuwa hakika nyie Wakai hamna lolote na mtaamini kuwa hakuna wa kuweza kumuua Kamanda Dragos. Na mwisho anapofikishwa nje, hakika maneno ya Abramani anatimia pale kichwa cha Kamanda Dragos kinapoenda kukatwa. Majemedari wamekuwa na makamanda wengi, tulikuwa na Kamanda Uranus, Filipi, tulikuwa na makamanda wengi wengi ambao waliweza kutisha na waliweza kukata vichwa vao, lakini this time tumeshuhudia pia kichwa cha Kamanda Dragos kikiwa kinakatwa na mwamba wa kabila la Wakai tunamjua kama Ertugrul Bey. Nani atakayekuja kuchukua kiti au kuvaa kofia ya Kamanda Dragos? Kigongo ni kikali kinatokea nchini Uturuki katika lugha ya Kiswahili ndani ya Kiswahili TV. Karibu sana. Lakini kama umekuwa unahudhuria katika hii channel na kuweza kupata simulizi mbalimbali na hujaweza kusubscribe, kumbuka tu ndio time yako ya kusubscribe, like, share video zetu kisha bonyeza kengele. Pindi tukudondoshea hapo tamthilia mbalimbali, habari zinazo trend kwenye mitandao pamoja na breaking news, hautakaa mbali, utakuwa unadondoka nazo. Karibu sana, hii ni Kiswahili TV.